Lisan wajma'na lil iman. Allahumma ij'al Qur'ana rabbiya qulubina wa jilaa humumina wa kashfa kurabina wa zana kafaratan lisayatina wa ziyadatan fi amalina wa amarna wa barakatan fi arzaqina wa satan fi akhlaqina wa nawlama bi basairina wa absarina. Allahumma ashfi bihi mardana wa afi bi mubtalana warham bi mautana wa hayana taminmak alaina waj'al hujjatan la hujjata alaina wa shahidan lana la shahida alaina wanzur birahmatika ilaina wa aqbil biwajhika karim ilaina. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bihaqqi nabika sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'ai illa firara wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabiyahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wasarru wastakbaru istikbara thumma inni da'awtuhum jihara thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Tumesomewa leo na msomaji wetu katika Suratu Nuh. Suratu Nuh ndio ameisoma na amesomea aya 5, ya 5, ya 6, 7 na 9 mpaka 10. Sura hii ni katika sura ambazo kwamba zimeshuka Makka. Kuna sura zimeshuka Makka, kuna sura zimeshuka Madina. Na sura zote ni 114. Sura zote za Qur'ani 114. Sasa ukitaka kujua sura za Maka na Madina ni zipi, angalia Suratul Baqara. Suratul Baqara ndio itakuonesha sura za Maka na za Madina. Utaiangalia vipi? Angalia Suratul Baqara ina aya ngapi. Ukiangalia Suratul Baqara utaona ina aya 286. Suratul Baqara ina 286, ndo atwalu suratin fil Quran, ndo sura ndefu katika Qurani na ndio yenye aya ndefu katika Qurani na ndio inayo nana ya aya za Qurani, yani mkubwa wa aya katika Qurani nao ni Ayatul Kursi. Suratul Baqara ina aya 286, 286, 286. Sasa utajua za Maka ni ngapi, Madina ngapi? Wewe ondosha mwanzo kisha ondosha na mwisho utajua. 286 ondosha ile sita. Ukiondosha ile sita itabakia ngapi? Itabakia 20 na ndio sura za Madina hizo. Sura za Madina ni 28. Haza 200 hiyo umeondosha upande wa kulia. Sasa ondosha upande wa kushoto. 286 kushoto ni namba ngapi?
2.
Ukiondosha bakia ngapi? Basi ndio sura za Maka hizo. Kwa Maka ni sura 86 na Madina sura 28. Kwa Maka kumeteremka sura nyingi kushinda
Madina.
Madina. So Maka watu walikuwa makafiri. Na sura nyingi za Maka ikiwa habari ya kiyama, habari ya tauhidi, visa vya mitume. Sura ndefu iliyoteremka Madina ni Suratul Baqara. Hata hizo sura fupi fupi zimeteremka nyingine Maka, nyingine Madina. Na kuna nyingine zimeshuka kote kuwili. Kama Suratul Fatiha Maka imeshuka na Madina ikashuka tena. Ile Muawidhat qul Allahu qul a'udhu Maka imeshuka na Madina pia ikashuka. Kwa hii ndio Suratu Nuh. Na sura hii ni sura ya 71. Hata kushuka kwake pia 71. Aya zake 28, vilma vyake 227, harufu zake 947. Sura hii imeteremka Makka. Na Nuh ni jina la mtume. Katika Qur'ani kuna sura zimeteremka majina ya mitume na kuna sura zimeteremka majina ya wanyama.
Na kuna sura zimeteremka majina ya kabila na watu. So ukiangalia katika Qur'ani sura zilizoshuka kwa jina la mitume, utaona mwanzo kuna sura Ibrahim, kuna sura Yunus, kuna sura Yusuf, kuna sura Hud, kuna sura Nuh. Hizi zimeshuka majina ya mitume, yani kwa majina ya mitume na nyinginezo. Kisha kuna sura zimeteremka majina ya wanyama, hayawani. Tuna al-Baqara, ng'ombe, an-namlu, tungu, sisimizi, an-nahlu, nyuki, alfil, ndovu. Nyingine imeteremka majina ya kiyama, al-qiyama, al-aqa, yani kila sura kuna majina. Lakini Nabii Nuhu ndio sura ambayo kwamba imeteremka. Na sura hii ni sura mzima imemweleza Nabii Nuhu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kuna nyingine huelezwa mwanzo mpaka mwisho, shakaeleza na watu wengine kama sura Hud, imeelezwa mitume wengine, lakini hii ni imeteremka ikimaanisha suratu Nuh. Nuh ni mtume katika mitume wa Mwenyezi Mungu, ni mtume aliyopata umri mrefu. Na ni mtume ngapi? Ukitaka kujua ni wangapi, soma Abdao ndio utamjua. Hum Adamun Idrisu Nuhu Huduma Swale wa Ibrahimu kullu mutaba. Ile Abdao ina ajabu sana, ile majina ilivyotajwa ndio namna taratibu yao. Mwanzo ni Adam, kisha ni Idris, kisha ni Nuh, kisha ni Hud, kisha Swaleh, kisha Ibrahim, kisha Lut, kisha Ismail, kisha Isaq, namna hiyo bado. Yani sasa Adam, Idris, Nuh ni mtume wa tatu, na ni mtume ambaye alipata umri mrefu wa sahihi. Hakuna umri alipata umri mrefu wa sahihi kama Nabii Nuh. Miaka ya da'wa kulingania watu amelingania miaka 950. Yani alikuwa ni daiyan, akitoa khutba, akitoa nasaha, akitoa wadhi miaka 950. Wacha kabla, wacha baada. Kuna kabla ya dawa, kuna baada ya dawa. Yani amepata umri mrefu sana, na umri wake wote mrefu. Alipokufa aliulizwa, alionekana katika usingizi, akaambia vipi dunia, umeishi miaka mingi, umeona nini? Akasema naona kuishi miaka mingi ni kama niliingia mlango wa nyuma nikatoka mlango wa mbele. Yani hata kutambua miaka yote. Miaka 950. Akaenda baada ya kuangamizwa watu wake, akaenda akakaa Maka, akafa Maka. Nabii Nuh alipata mtihani mkubwa sana. Mwanzo alipata mtihani wa mke wake, kisha akapata mtihani wa mtoto wake. Mke na mtoto walimsumbua. Kwa hiyo ukisumbuliwa na watoto jua umepata suna Nabii Nuh. Ukisumbuliwa na mke umepata suna, bali si yeye tu alosumbuliwa na mke, mitume kadhaa wamesumbuliwa. Nabii Lut ilikuwa ni hivyo hivyo, sumbuliwa na mke wake. Nabii Ibrahim sumbuliwa na mke wake. Nabii Yunus sumbuliwa na mke wake. Nabii Zakaria sumbuliwa, wote wake wamepeleka mbio Sheikh. Sasa ikiwa mitume pelekwa mbio, je, mimi na wewe kupelekwa mbio na mke wako? Kwa hiyo usistaajabu, ujue mitume wa Mwenyezi Mungu wa Sheikh. Lakini angalia mtoto wa Nabii Nuh na mtoto wa Nabii Ibrahim tofauti. Mtoto wa Nabii Ibrahim Ismaili, babake abaini ya arafi manami, mimi naona kuchinja. Amuota mtoto wake amchinja, akanini? Ya abati falma tumar, fanya utakalo, sitajidu inshallah sababu. Yani uko tayari achinje. Lakini Nabii Nuh amwambia mtoto wake njoo katika jahazi usiokazama na maji, akataa. Angalia mambo watoto, watoto walikuwa hawasikii namna hiyo. Huyu atakuchinjwa nkubali, huyu ambaye maji utazamishwa hakataa. Nabii Nuh la asima leo min amrillah. Leo mambo hakuna mambo sawi la jabali asimu na mai atapanda jabalini maji, lakini akawa akakataa mtoto wake. Na kuna mtoto wake mmoja alikufa akiwa na miaka, alikuwa na mtoto wake mmoja alikufa mtoto mdogo sana.
Majini, binadamu wakamlilia, wakasema mtoto mchanga amekufa. Hana miaka mingapi? Maskini sikitisha, kijana kidogo tu ana miaka 200 tu. Yaani miaka 200 tu. Majini alilia kwa msiba mkubwa, kijana mdogo amekufa. Na yeye alikuwa na huyo Kanaan, Sam na Yafath na Hami. Sami, Yafath, Hami. Sasa angalia huyu aliyomkanusha, inna shani yake ulabtar, kizazi chake Kanaani kimekatika. Hawa ambao kwamba waliomwamini kizazi chao kiko. Haya makabila yote, Waarabu, Waswahili, Waafrika, Wazungu, kina Yajuju na Majuju, wote kutokana na kizazi cha Nabii Nuh. Kwa kizazi chake kikabarikiwa Marum, Waarabu, Wahindi, Waafrika, kina Yajuju na Majuju, wote tokana na kizazi cha Sami na Yafath na Hami. Hao ndio walikuwa na kizazi cha Nabii Nuh. Kwa Nabii Nuh alifanya dawa zote, hakuna mtume alofanya dawa zote kama Nabii Nuh, na kuna mtu aliyopata mitihani kama Nabii Nuh, akaitwa ulul azm. Kuna ile mitume tano inaitwa nini? Fasbir kama sabara, mitume tano inaitwa ulul azm. Moja mwanzo Nabii Muhammad, kisha Nabii Ibrahim, kisha Nabii Musa, kisha Nabii Isa, kisha Nabii Nuh. Hawa mitume tano ndio ulul azm. Nabii Nuh alifanya dawa. Hii ni sura mzima ilikuwa ni kumweleza Nabii Nuh. Inna arsalna Nuhan ila qaumi. Mwenyezi Mungu asema hakika yetu sisi tumemtumiliza Nuh kwa watu wake. An andhir qaumaka, wakhofishe kaumu zako, min qabli an yatiyahum, kutokana na kabla haijaija wao, adhabun alim, adhabu yenye kutia uchungu. Yani arsalna Nuha ila qaumi, tumemtumiliza Nuh kwa watu wake. Ndio bwana mmoja kwa kiswalisha akawa hajui kwenda mbele, aswalisha tu inna sanna Nuha ila qaumi, inna sanna Nuha ila qaumi, inna sanna Nuha ila qaumi, hajui kwenda mbele, hajui mbele. Basi kuna mama mmoja akamwambiaje, kama Nuh hataki kwenda mtume mwingine. Wakaza Nuh Nuh Nuh, mtume mwingine atakwenda. Inna sanna Nuha ila qaumi, mtume Nuh kwa watu wake. Sasa mtu mwingine hata si lazima mtume Nuh huyo. Qala, akasema ya qaumi, e watu wangu, inni, hakika yangu mimi, lakum, kwenu nyinyi, nadhirun, ni mwenye kukhofisha, mubinu, nilikuwa wazi. Yani mimi ni mtu wa wazi wazi, siogopi, nasema swaraha wazi wazi. Nasema nini? Ani abudullah, mambo matatu: mwabuduni Mwenyezi Mungu, wattaquhu, muogope, wationa, munisikize mimi. Mwabuduni Mungu, muogopeni Mungu na munisikize mimi. Hiyo ndo dawa aliyoifanya yeye. Mambo matatu: abuduni Mwenyezi Mungu, muogope Mungu, munitui. Kuna shida gani hapa? Hajakwambia mtaka hivi, fanyeni hivi, akawapa taklifu. Mambo ibada, takwa, toa, basi mambo matatu. Na ndio mitume wote. Mitume wote ni ibada, takwa, toa. Tena mkifanya haya matatu, yaghfir lakum min dhunubikum, atasamehe madhambi yenu. Madhambi mtasamehewa. Wa yuakhirukum, na mutacheleweshwa, ila ajali musamma, mpaka katika ajali iliyopewa muda. Yani mtakufa kwa siku zenu, hamwangamizi mpaka kufika kwa siku zenu. Inna ajala Allahi, hakika ajali ya Mwenyezi Mungu, idha jaa, pinapokuja, la yuakharu, haicheleweshi. Law kuntum ta'lamuna, law majua. Yani mtasema dhambi yenu na hamtuangamizwa mpaka wakati wenu wa kufa, sababu ajali kija haicheleweshi, leo nyinyi mwajua. Haya, akaanza tena sasa dawa. Hawataki kumsikia kabisa Nabii Nuh. Pata mtihani, watu hawataki kumsikia, watu vichwa koko, vichwa maji, sura anavyolinganiwa, sura anavyoambiwa, mpaka Nabii Nuh akatoa mkono, basi ya Rabbi, sasa mimi nasalenda. Kwa nini? Qala rabbi, akasema Mola wangu, inni da'utu qaumi, hakika mimi alingania watu wangu, leila wa nahara, usiku na mchana. Yani Nabii Nuh akifanya dawa usiku na mchana, Sio mchana tu, dawa kubwa. Kama mtu ufanya kama wale wenye makampeni wale, sio kampeni utaona utafanya kampeni saa 8, saa 7 za usiku, saa 5 asubuhi, hawalali hawaamki. Hawalali wako katika dawa, katika kampeni tu wao. Maki kampeni kampokonyeni, maki ndio kampeni. Sio kampeni, kampokonyeni. Haya, rabbi inni da'utu qaumi laylan, nimewalingania watu wangu usiku na mchana. Falam yasidhum duai, haikuwazidisha wao dua yangu illa firara, ila ni kukimbia. Kila nikiwalingania wakimbia, kila hawataki kuamini. Falam yasidhum duai illa firara, wakimbia tu wao, bali kuwalingania ni wavute, wao ndio wakimbia. Wa inni, na hakika yangu mimi Nabii Nuh, kullama makema ni zaida makitikrar, kullama da'utum, kila nikiwalingania wao, kila nikiwaita wao, litaghfira lahum, upate kuwasamehe madhambi yao, ja'alu aswabiahum, hujalia vidole vao, fi adhanihim, katika masikio yao. Yani akiwalingania jamani, ndooni mutasamea madhambi, basi vidole vao huvijalia katika masikio yao. Yani hataki hata kunisikia. Hapa imetumika majazi, dhikrul kulli wa iradatu baadhi, yani vidole tena katika masikio. Licha vidole, kidole kimoja tu hakingii kwenye sikio, si uta sikio lakini sikio, shikio la kikapu, lile la kubeba kikapu lile ndio shikio, lakini hii ni la kusikia ndio sikio. Yani akija hajamaa kadha, basi jamaa utia vidole hapa. Yani hataki hata kusikia, utia vidole hapa, hataki hata kukusikia. Angalia watu walipokuwa wabaya. Baada ya kusikia wastaksha thiaba, na nguo zao wazifunga. Wafunga nguo zao. Yani hataki hata kuniona, hataki kunisikia, hawataki kuniona. Wasarru, na kukakamia. Kukakamia maana wameshika pale pale. Wastakbaru, wamefanya kibri, istikbara, kufanya kibri. Yani na kibri hata kunisikia hata kuniona, bali paka kumuita kichaa, wakimuita mwandazimu, bali walikuwa paka akimpiga mawe. Nabii Nuhu akipiga mawe paka usafahamu, lakini hakuvunjika moyo. Akienda nyumbani akiona salama, urudi tena dawa. Angalia watu walivyokuwa na dawa. Kwa hiyo ukitaka wewe kigizo cha dawa ni kufuata Nabii Nuhu alivyokuwa apigwa mawe, amwambia kichaa, lakini yeye na mke wake akimsaidia watu, akiambia msimsikizeni, usimsikizeni uno, huyu kichaa alimwandazimu Mtume Mwenyezi Mungu mwandazimu. Kile watu hao. Wa inni, akangu mimi, kullama da'awtum, kila nikiwalingania wao, litaghfira lahum, wasame wao, ja'alu aswabiahum, jalia vidole vao, fi adhanihim, katika mashikio yao, wastaghshaw thiyabam, na ufinika nguo zao, wasarru, na wakakakamia, wakashika pale pale, wastakbaru, wakataka kufanya kibri, istikbaran, kufanya kibri, yani kutaka kufanya kibri. Thumma inni, kisha kigangu mimi, da'autum jihara, nimelingania kwa waziwazi. Yani Nabii Nuhu akipiga makelele, piga makelele aswa, hey jamani, muabudu Mwenyezi Mungu, muogope, mcheni. Wapi? Kama kampeni zile, vile vile wenye kampeni. Thumma inni, kisha mimi, alantu lahu, nimeadhirishia waziwazi, wasrartu lahum, na nikafanya siri, israran, kufanya siri. Yani alifanya dawa kwa dhahiri na kwa siri. Mwisho alifanya dawa kahuenda majumbani. Fikiria kampeni vile. Bana odi amin mtume niabudu mabwana. Ah, kwenda zako tatu. Bwana mtume namna hiyo. Angalia watu hawa eh. Yaani mabarazani, mabarabarani, vitotoroni, majumbani. Angalia dawa hiyo. Inni alantu lahum, nimeadhirishia, wasrartu lahum, nikafanya siri. Kwa siri, israra, yani fanya kwa siri. Yani mtu mwita shikoni. Ya namna hiyo. Angalia watu hawa. Lakini aswamini haamini. Tota ukamfanya nini?
Na kuamini kuamini tu, hata ukamfanya nini. Yaani uslubu dawa zote amezitumia, lakini wapi watu vichwa maji wakorofi. Faqultu astaghfiru, basi nikamwambia leteni istighfari rabbakum, mola wenu, innahu kana ghaffara, yani hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe. Mwenyezi Mungu ni Ghafur, Mwenyezi Mungu ni Ghafir, Mwenyezi Mungu ni Ghaffar, yani mwenye kusamehe sana. Tena akamwambia mkileta istighfari, yursili samaa alaikum, Mwenyezi Mungu atawaletea nyinyi mvua midarara, yenye kutiririka, yani yenye kutiririka. Maana walikosa mvua miaka 40, wakakosa kizazi miaka 40. Akaambia basi sasa mkileta istighfari mtapata mvua, wa yumdidkum bi amwali, atawasaidia nyinyi kwa mali, mtakuwa matajiri, wa banina, mtapata watoto tena watoto wa kiume, waja'al lakum, atajalani jannatin, mtakuwa na mabustani, waja'al lakum atajalani nahar, yani mtakuwa na mabustani na mtakuwa na mito. Na leteni istighfari. Angalia hizi ndio leo Hasan Basri alikuwa ni mmoja katika mawali, alikuja mtu wa kwanza akamwambia Hasan Basri, tunataka mvua, leta istighfari. Akaja pili, taka mali, leta istighfari. Akaja taka watoto, leta istighfari. Akaja wale kama mashamba hayazai, leta istighfari. Akaja mwingine mito imekauka, leta istighfari. Jamaa kwamba kila mtu anakuja na maradhi yake tofauti, wewe istighfari. Akama mkusoma Qur'ani, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursil samaa alaykum idrara wa yumdidkum bi amwali wa banin wa ja'al lakum jannat wa ja'al. Yani wewe ukiwa na matatizo yote leta istighfar. Astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa, leta istighfari mara 100. Ukileta istighfar mara 100 basi Mwenyezi Mungu atakuondoshea matatizo yako. Man lazima alistighfara ja'ala Allahu lahu min kulli hammin farajan wa min kulli dhiqin makhraja wa razaqahu min haythu lam yahtasib. Yani mwenye kulazimisha istighfari basi Mwenyezi Mungu atamjalia kila dhiki zitaondoka na kila hamu na atamzuku namna sodania. Wewe lete istighfari na utaona faida ya istighfari. Astaghfirullah. Hata Ibn Taymiyyah asema hata mimi nikiuliza maswala kama siyajui basi leta istighfari mara elfu. Ngile istighfari mara elfu basi uoteshwa jawabu lake ni hili. Wewe ukataka senti leta istighfari. Ukataka mke leta istighfar. Ukataka elimu leta istighfar. Takacho. Wewe fanya istighfar, akthir min istighfar. Astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa, astaghfirullah. Jaribu kuileta mara alfu alfu. Ama leta swala mtume alfu alfu, basi utaona mambo yatakavyokuwa. Nabii Nuh akamwambia, ma lakum la tarjuna lillahi waqara, mbona nyinyi hamtarajii Mwenyezi Mungu, hamtaki utulivu kwa Mwenyezi Mungu, hamuoni neema za Mwenyezi Mungu, hamuna heshima Mwenyezi Mungu, hamujui utendakazi wa Mwenyezi Mungu, hamujui ukubwa wa Mwenyezi Mungu. Ma lakum la tarjuna lillahi waqara, mbona hamshukuru neema Mwenyezi Mungu? Wakad khalaqakum, hakika ameumba nyinyi atwaran, hali tofauti tofauti. Yani binadamu ametoka atwar, mwanzo kwa tone la manii, ukapande la damu, ukapande la nyama, mpaka wakati wewe asili yako wajua wewe minai nutfatin, wewe toka wapi? Wewe binadamu unajiona tone la manii, mimma main, tone iliyokuwa tefu. Wewe unajiona kibri, umeumba na manii ambayo kwamba ni maji machafu umeumba wewe, kisha kibri hicho cha nini tena? Ndio tabakaini tabakaini, yani watoka tone la manii ukaenda pande la damu kuganda, ukaenda pande la nyama, mpaka ukaumbwa hivyo. Kila siku 40, siku 40 tone la manii, siku 40 damu ganda, siku 40 nyama, kisha baada hapo waumbwa. Alam tara, Nabii Nuh akamwambia watu wake, hamuoni kaifa khalaqa Allahu sab'a samawati tibaqa, hamuoni Mwenyezi Mungu alivyoumba mbingu saba tibaka, imepandamana, yani mbingu kama mfano wa kitunguu hivi, mbingu hiyo tibaqan, yani imepandamana hivi, baada ya mbingu hii ni mbingu hii, baada ya mbingu hii mbingu hii, mbingu saba. Wajaala alqamara, kisha akajalia mwezi, fihinna, katika hizo, katika wingu wa dunia, nuran, mwezi ukando nuru, mwangaza. Wajaala shamsa, akajalia jua, siraja, ndio taa. Mwezi ni nur, jua ni taa.
Taa la kung'ara, misbaha mudhia. Wajala alqamara fihinna nuran, ndo nur, maana jua ndo huchoma. Angalia jua, Mwenyezi Mungu siraja wa haja, jua la choma, lakini mtume anaitwa siraja munira. Tumswalie mtume. Mtume ni taa yenye kung'arisha, sinaira munira hung'arisha, yani hung'arisha. Maana mtume amesifia kwa kuwa ni taa, na taa ndio kitu kikubwa sana. Taa moja utaasha taa alfu. Mtume huwasha taa alfu, na taa watu wote wamiliki, matajiri wana taa na maskini wana na taa ndio ulimwengu, kila kitu ataka taa. Simu ataka nini? Taa. Gari ataka nini? Baskeli ataka nini? Honda ataka nini? Tukutuku ataka nini? Kwako nyumbani ataka nini? Bepe ataka taa. Ukienda chooni ataka taa. Ukitaka kula ataka taa, Ukitaka kusoma ataka kila kitu taa. Wallahu, na Mwenyezi Mungu ambatakum, amewamezesha nyinyi minal ardhi, kutoka na ardhi, nabata, yani nyinyi mmemea. Mwenyezi Mungu akuja kwa mastari yake, anasema ambata na imbata, kule kutueleta mastari yake ndio taukidi. Mastari yenyewe taukidi utila nguvu, na ikitokuwa mastari ya fili ndio ina nguvu zaidi. Leo taki sahihi, wallahu ambatakum minal ardhi, imbata ndio sawa, lakini nabata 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 si ambata, ambata imbata na nabata nabatan. Hii ni nabata, ni masdari ya nabata, si masdari ya ambata. Ambata imbata in lugha ya faslu khamis, Yani nyinyi mmemea kama binadamu amea kama mimea, wewe kama mahindi tu, asi kama mahindi hindi fa ndogo wa tafsiri na si hivyo. Ulikuwa vipi miaka nyuma, miaka 20 miaka sikuwa kidogo ukibebwa, huwezi kutembea. Sasa umekuwa barobaro, umekuwa nawe hubeba, ulikuwa huna meno, ukiwa maziwa tu, Ulikuwa kijana kidogo tu, hujui kuvaa nguo, hujui kuvua nguo, hata kujikuna pia hujui. Kujikuna ukiwasha ulia tu. Ulia. Hujui kujikuna. Lakini sasa takuwa kisha takuwa kama miti. Thumma yuidukum fiha, kisha mutarudishwa ndani ya ardhi. Wa yukhrijukum, atawatoa nyinyi ikhraja. Umeona? Yukhriju ikhraja, atawatoa kuwatoa, yani tafufuliwa. Mina khalaqnakum wa fiha nuidukum wa mina nukhrijukum taratan ukhra. Umeumbwa na mchanga, utaingia kwenye mchanga, kisha utakuwa juu mchanga. Kwa binadamu mina turabi ala turabi ila turabi, ndio binadamu atokana na mchanga, atakuwa mchanga, mwisho mina turabi ala turabi, kisha ila turabi, kisha fi turabi. Binadamu ni mchanga tu, ameumbwa na mchanga na atarudi kwenye mchanga. Mina khalaqnakum wa fiha nuidukum wa mina nukhrijukum ikhraja. Wallahu, na Mwenyezi Mungu jaala lakumul ardha, amejalia ardhi bisata, tandiko. Ardhi kama zulia limetandikwa hivi, Leo kama ardhi ya kutandikwa ungetembea namna gani wewe? Atembea famshu fi manakibiha wa kulu, nendeni pamzoma. Kama ardhi ilikuwa ni mabonde tu, tena ardhi ina uzito ambao kwamba wa binadamu. Leo kama ardhi ilikuwa mzito sana, basi binadamu angekuwa wazito, angekuwa zibonge bonge tu. Na kama ardhi ilikuwa nyepesi, basi binadamu angekuwa kama zijiti namna hiyo. Ini ardhi imetukua wezani wa binadamu. Binadamu ametukana na ardhi. Litasluku mina, ili mpate kutembea, kufuata, salaka ni kufuata, mina katika ardhi, subulan, njia nyingi, fijaja, kundufu, yani njia kundufu, njia pana. Angalia ardhi ilivyokuwa, haikuwa upande mmoja tu, ingelikuwaje kama ardhi upande mmoja tu? Kama ardhi kwa kama bridge tu ingelikuwaje? Ardhi yote kwa bridge tu, watu wakienda ndio upande mmoja kidogo. Lakini sasa angalia haba, huenda mashariki, huenda magharibi, east, west, south, north, yote hiyo. Angalia sasa tukitoka tu hapa tunaona wengine tutashuka kwenye mawe, wengine tutashuka kwenye bahari, wengine tutashuka barani, wengine tutashuka baharini, kila mtu atashuka ndio ardhi. Angalia ile fijaja, angalia ze ninio, ndia panda. Ndia panda ni ndia ya njia nne. Hao ndio unajua kaulizwa, mbona watu binadamu wakiamka asubuhi hao waenda mashariki, magharibi, east, west, mbona waendi upande mmoja? Akasema jua sababu kwa hivyo, kwa sababu ataka balance ya ardhi. Leo watoto watakuwa upande mmoja, hata ardhi itapinduka, kwani mboti. Hata watoto kama enda barani, basi ardhi itapinduka upande barani. Kama watoto enda Shela, ardhi itapinduka.
Kwa ati kule kutembea kwa balance ya ardhi, ati ardhi ni si kama boti kitu pande moja fanya nini? Tapinduka. Ndio sasa asema tushukuru sana. Asema shukuruni mvua imekuwa nyeupe, kama mvua ilikuwa kama lami ingekuwaje? Umevaa kanzu yako mpya, mvua imekunyesha tu. Mweupe kama maziwa, pigwa na mvua tu, itakuwa shetani jini. Kwa hiyo shukuruni mvua ni au kama kwa ni yellow ama nyekundu, ingekuwa tu labda amemiminwa damu, kumbe ni mvua hiyo. Kwa shukuruni. Asa pia shukuruni na ngamia, Mungu akumpa mbawa za kuruka ngamia utembea. Kama ngamia pambana ingekuwa pale tu lile makuti ingekuwa akilitua ushuka naye pale. Mpaka chini ashuka. Lakini Mungu amemjalia ngamia asiruke ili asiharibu paa lenu la makuti. Ingekuwa mna hasara siku yote akija mwingine paa tena chini. Wenye makuti angeliumia shekhe. Sasa shukuruni uko ngamia tembea tu. Qala Nuhu rabbi, akasema Nuhu mulango, innahum asawni, hakika wao wameniasi mimi, wattaba wamefuata, man lam yazidu, ambao kwamba haiwazidishi wao, malu mali yake, wala duna watu wake, illa khasara. Yani hawatu wameniasi mimi, hawanisikizi, hawakunijibisha wito wangu, na wamefuata, haiwazidishi mali yao isipokuwa khasara tu. Yani hawa watu wamewafuata wale matajiri, hataki wameniasi mimi. Yani wewe kumnyenyekea tajiri, tajiri ni tajiri wake tu, si wako. Yani wao wafuata matajiri, hatakufuata mimi maskini. Wamakaru, tena wamefanya vitimbi, makaran kubara, vitimbi vilivyokuwa vikubwa kabisa. Yani mfanya vitimbi watakuniua, wamefanya vitimbi wamenizulia, wamefanya vitimbi watakuniua Sheikh. Waqalu, na wao wakaambia wenzao, la tadharunna alihatakum, msiwaache waungu wenu, yani msiacheni kuabudu. Wala tadharunna, wala msiwate waddan, wada wala suwa wala yaghutha, hawa ni masanamu. Na ni tadharuna, hii ni katika fi'il ajabu, haina fi'il madhi, ina mudhari na amri, tadharu na dhar, lakini haina wadhara, hakuna, haina madhi ni. Tena walikuwa wakiabudu masanamu, hawa walikuwa ni masanamu, walikuwa ni watu wema baina Nabii Adam na Nuh. Kisha baadaye Iblisi alipokufa watu wema wale jamaa kama tu nyinyi watengezeni sura zao katika mahaikali yenu ya ibada, mkiona mtakumbuka. Kwa hivyo hawa walikuwa ni masanamu, Wadda, Suwa, Yaghutha, Yauqa na Nasra, walikuwa ni masanamu watano wakiabudu wao. Waqad adallu kathira, yani wamepoteza wengi majazi, wao potezi sababu wao. Wala tazidi dhalimina, wala usizidishie madhalimu illa dhalala, ila kupotea tu. Hawa wamezidishia, amewapiza hapa. Yani alipojua kwa hawaamini, asa basi Mungu azidishie upotevu tu hawa. Mimma khatiatim, kwa sababu ya makosa yao, ughriqu, wamezamishwa, faudkhilu nara, wakatenda na moto, falam yajidu lahum, hakupata min duni llahi Mwenyezi Mungu ansara. Yani wameangamizwa hawa kwa sababu makosa yao, wamezamishwa kwenye bahari, maji yametoka juu na chini, kisha na wakati wa motoni hapata mwenye kuwanusuru. Waqala Nuhu rabbi, akasema Nuhu, e Mwenyezi Mungu, la tadhara al-ardhi, usiache katika ardhi, min al-kafirina, katika makafiri, dayara. Dayara ina tafsiri mbili, dayara ni kuzunguka na dayara kwa majumbani, yani usiache makafiri barabarani wala nyumbani. Nabii Nuhu akaapiza makafiri wote ulimwenguni na wakaangamizwa wote, hakuna aliyoapiza watu wote kama Nabii Nuhu, aliangamiza makafiri wote na wote wakaangamizwa, mpaka wale wako Afrika waliangamizwa makafiri wote, waliko China, waliko Japan, waliko wapi. Ametanganya dua, innaka kwa intadharum, ukiwaacha wao dhulu ibada utapoteza waja wako, wala utapoteza waja wako, wala yalidu wala hawazai illa fajiran, ila muovu, kafaran, alikuwa kafiri. Yani watu hata wakizaa pia huzaa makafiri tu, hawazai wenye imani kabisa, na mnavyokuwa korofi hawa. Rabbi ighfirli, Mwenyezi Mungu nisamehe mimi, waliwalidayya, na wazazi wangu. Nabii Nuhu akajiombea dua yeye, waliwalidayya akaombea wazazi wake. Babake akaitwa nani? Lamak bin Mutawashshilikh. Lamak bin Mutawashshilikh ndo babake Nabii Nuhu. Mamake akiitwa Samha binti Anush. Samha binti Anush. Walikuwa waumini hawa. Wengine wanasema akiitwa Haijal binti Lamush bin Mutawashshilikh.
Ni kama mtoto wa ami yake maki. Wengine sema ni Samha, wengine sema ni Haijal, mtoto wa ami yake. Mama babake Lamak mutashriq. Walwalidaina, wazazi wangu, waliman dakhala baiti, analoingia nyumbani kwangu, mu'minan, yani Waislamu. Baiti hapa ni msikitini, mu'minan mu'min, walilmu'minina wal hapa ametaja nini? Dhikru al-khas ba'da al-'am. Makebe liman dakhala mu'mina, kisha mu'mina mnat wala tazidi dhalimina, haiwazidi makafiri illa tabara, isipokuwa nini? Kuangamizwa. Kwa hivyo dua ikawa mustajabu, wakaangamizwa watu wote. Hii ndio imependa tuitafsiri suratu Nuh ili tujue, na ni sura nzuri, mtu asubuhi akitoka akiisoma basi haja zake huzipata. Ukiwa na mambo yako wewe ukitoka kabla hujatoka nyumbani piga suratu Nuh, basi usema Nuh, haja zako zitakuwa. Mwenyezi Mungu ajalie mna khalifa Allah sallallahu.